Kwa majina naitwa Dr. Mathias Oscar Banzi, ni daktari bingwa wa magonjwa ya saratani katika hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya. Ninayo furaha siku ya leo kushirikishana nanyi vitu vichache juu ya saratani hasa ya matiti tunapoelekea kuhitimisha mwezi wa 10 ambao ni mwezi maalum kwa ajili ya kuongeza ufahamu juu ya saratani ya matiti. Cha kwanza kabisa natamani tujue saratani ni nini. Katika tafsiri rahisi, saratani ni mabadiliko ya seli hai ya mwili ambayo vinasaba vyake vinakuwa vimebadilika na kuanza kuwa na tabia mbaya, kunakuwa na abnormal behavior kwa lugha ngeni, kwamba haviitikii zile taratibu za mwili za kuongezeka na kuto kuongezeka. Hivyo seli hizi huongezeka au kuzaana zaidi ya kiasi kinachohitajika na huanzia sehemu moja na kisha kusambaa kuelekea sehemu zingine za mwili. So kwa saratani ya matiti, maana yake ni seli za kwenye titi ambazo zinabadilika na kuwa na hiyo abnormal behavior au tabia mbaya ya kuzaana zaidi ya kawaida, na inaweza ikaanzia hapo kwenye matiti ikaelekea maeneo ya karibu ya matiti hapo hapo kwenye misuli ya kwenye titi na hivyo pia kusambaa kuelekea sehemu zingine. Hiyo ndo saratani ya matiti. Je, ni nani sasa anaweza akapata saratani ya matiti? Mtu yeyote anaweza akapata saratani ya matiti, uwe mwanaume uwe mwanamke, anaweza akapata saratani ya matiti. Lakini takwimu zinaonyesha wanawake wanaathirika zaidi kuliko wanaume. Ni 1% tu ambayo wanaume wanaathirika, 99% iliyobakia ni wanawake wanapata saratani hii ya matiti. Na ndio maana hata ukiangalia katika rangi zinazotumika katika mwezi huu ni zingi zinakuwa za pink ambazo ni rangi za kina mama. Ni kwa sababu ya idadi kubwa ya saratani hii inaamkia kwa kina mama kuliko kwa wanaume. Sasa ni vitu gani vinavyochochea kutokea kwa aina hii ya saratani? Cha kwanza ambacho kinachokuwa ni kikuu kupita vyote ni mwili kuwa na vichocheo au homoni za estrogen kwa muda mrefu katika maisha ya huyu binadamu. Hivi vinaweza vikaa katika namna zifuatavyo. Kama ni mwanamke ameanza kuvunja ungo mapema sana au amechelewa kufunga siku zake kama mwanamke, maanake katika maisha yake muda mwingi alikuwa na hizi homoni za estrogen zilikuwa zipo bila kipingamizi kwa muda mrefu, hivyo vinachochea kutokea kwa aina ya saratani. Lakini pia unapokuwa umeshavuka siku zako kama mwanamke kufika ukomo, ile postmenopausal, endapo ukiwa ni mnene kupitiliza au obesity, na yenyewe inasababisha, kwa sababu yale mafuta yanaweza kabadilika kuwa aina ya homoni ya estrogen na baadaye kuchochea zaidi kutokea kwa aina hii ya saratani. Kuna visababishi vingine vinaweza vikabadilika au tukavirekebisha, lakini vingine haviwezi vikarekebika. Kwa mfano kisababishi cha umri, mara nyingi inatokea umri unapokuwa umeenda. Sasa hiyo hauwezi ukashughulika nayo wala kuibadilisha. Vingine kama wewe umeumbwa jinsi yako ni mwanamke kwamba una chansi kubwa ya kupata huu ugonjwa, hii huwezi kuibadilisha. Kwa kuna vingine tunaweza kuvibadilisha, lakini vingine haviwezi vikabadilika. Kwa wale ambao wanawahi kupata ujauzito, maanake chansi zao za kupata saratani hii zinapungua. Kunyonyesha kwa muda mrefu, maanake tunatamani unyonyeshe mtoto wako angalau kwa miaka moja full mpaka miaka 2, chansi zako za kupunguza utokeaji wa saratani hii unapungua kutokana na hicho kitendo. Kuna viashiria vingine ambavyo vyenyewe sio havihusishwi moja kwa moja na aina ya saratani, lakini vinakuwa vichocheo vya saratani zingine kwa wingi, kwa mfano kuvuta sigara au pombe. Hivi vinachangia kwa kiasi kidogo sana katika saratani, lakini vinachangia kwa pamoja katika saratani zingine nyingi. Sasa basi tufanyaje katika kupambana na aina hii ya saratani? Tunatamani endapo kama kwa bahati mbaya umepata tatizo hili, tuweze kulishughulikia mpaka kupona kwa tatizo hili. Lakini endapo kama unachelewa kuja kupata huduma, ugonjwa unapokuwa umeshasambaa kuelekea sehemu mbalimbali za mwili, nafasi za kupata matokeo chanya mazuri zinakuwa ni ndogo sana. Ila tukibahatika kupata ugonjwa huu katika hatua zile za awali, tunaamini nafasi za kupona au kupata matokeo chanya mazuri sana ya kisaratani yanakuwa ni makubwa. Hivyo ni rai yetu kwa jamii tuweze kwanza kabisa kujichunguza sana katika matiti yetu.
na tuweze kuyatambua. Unapoona kitu chochote kiuvimbe au damu zinatoka kwenye chuchu, vitu ambavyo vielewi, ni vyema ukakimbia katika huduma za afya ili uweze kupata utaratibu unaoelekea na kupata uchunguzi zaidi. Tunaweza kupata mapema na tukaweza kuitibu kwa haraka na tukapata matokeo mazuri ili tuondoe nguvu kazi ya taifa letu. Kwa hivyo tunahimiza sana sana, tunasema uchunguzi wa saratani au kwa Kiingereza tunasema screening programs. Tunafahamu katika nchi yetu hakuna programu au project maalum kabisa ya inayohusiana na uchunguzi wa saratani hizi, ila tunapenda ku advocate sana sana watu waweze kuwa na awareness au ufahamu zaidi juu ya saratani, na pale panapoona mabadiliko waweze kukimbia upesi katika huduma za afya. Mwanamke anapofika miaka 40, tunashauri angalau kila mwaka uweze kufanya kipimo cha mammogram. Angalau hicho kitatusaidia kupata kutambua mapema hizi chembechembe za usaratani kwako, kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni, umri unaposogea ndo chansi za ugonjwa kutokea. Hivyo kuanzia miaka 40 na kuendelea ndivyo inavyoshauriwa kadiri ya WHO. Wanashauri mwanamama akishafika miaka hii kuendelea, angalau kila mwaka awe anafanya kipimo hicho cha uchunguzi. Ni aina fulani ya x-ray inapigwa katika titi ili tuweze kugundua chembe-chembe au viuvimbe ambavyo sio vya kawaida. Na baada ya hapo uchunguzi mwingine unafuatia ili kuangalia ni kweli ni saratani au ni vivimbe vya kawaida. Endapo tunagundua mapema, kuna namna mbalimbali za matibabu. Kuna matibabu katika makundi makuu manne tunaweza kusema. Ya kwanza kabisa kuna upasuaji, ya pili kuna njia ya mionzi na kemo, ya tatu tumesema kuna kemo, kwa kuna upasuaji, mionzi, tuna kemo na pia kuna dawa ambazo zinatolewa zingine tunaziita kama zinalenga shabaha au targeted therapy, nazo zinatumika. Lakini aina ya kuchagua ya tiba inategemea na hatua ya ugonjwa iko katika hatua gani. Ugonjwa unapokuwa katika hatua za mwanzoni sana, hatua ya upasuaji inakuwa ni ya kwanza kufikirika. Lakini ugonjwa unapokuwa umeshasambaa sana kuelekea sehemu zingine za mwili, ile dawa kwa njia ya mishipa ya chemotherapy ndivyo ambayo inakuja kufikiriwa zaidi. Mionzi nayo ina nafasi ya katika tiba ya saratani ya matiti katika zile za awali na hata zile ambazo zimesambaa, lakini inategemea lengo lako hasa ni ya nini katika hii tiba. Kumekuwa na dhana potofu sana katika jamii yetu juu ya mionzi. Watu wengi wanafikiria mtu akishapata mionzi anaenda kufa. La hasha. Ni kutokana na hatua za wagonjwa wengi wanaofika katika tiba katika wakati huo wanaofika hospitalini. Ugonjwa unakuwa upo hatua ya juu sana, umeshasambaa, na hata lengo la hii mionzi inayotolewa inakuwa ni kupunguza changamoto. Inaweza ikawa maumivu, sehemu zinazotoka damu. Kwa hata malengo yanakuwa ni ya kupunguza changamoto, lakini sio kuondoa ugonjwa kwa 100%. Na ndio maana wengi katika hatua wanakuta nini, wanafariki. Takwimu zinaonyesha katika nchi yetu watu wagonjwa wengi tunawapata katika hatua namba 3 na namba 4 ya ugonjwa wa saratani ya matiti, ambayo hata matokeo yake ya tiba yanakuwa sio mazuri sana. Hivyo ni rai yetu, tunaendelea kusisitiza jamii iweze kufanya uchunguzi mapema wa matiti ili tuweze kugundua tatizo hili mapema na hivyo kupata tiba katika usahihi wake. Asanteni sana kwa kunisikiliza na tunashukuru, na pia tunawakaribisha sana katika hospitali yetu ya huduma ya rufaa ya Mbeya, kwa sababu tuna kitengo maalum cha saratani kwa sasa. Tunatoa huduma zifuatazo. Tunatoa tiba kwa njia ya mishipa. Uchunguzi unafanyika wa saratani mbalimbali kupitia ambazo zinafanyiwa upasuaji. Tuna maabara ya kisasa kabisa ya patholojia. Tuna wataalamu wanaweza kuziangalia hizo sampuli na kugundua tatizo hili, na vivyo tukaanzisha tiba hapa.